Taarifa kutoka Mali zinasema kuwa kati ya wanajeshi 20 na 30 wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kula njama ya kuuangusha utawala wa kijeshi uliochukua mamlaka mwaka 2021. Madai hayo ya mapinduzi yanaakisi kuongezeka kwa mvutano ndani ya serikali ya kijeshi na ripoti kwamba uasi wa jihadi kaskazini unazidi kushika kasi zaidi. Na Sarafina Robi.
Kuna ishara kwamba wimbi la kukamatwa liliendelea usiku kucha na kukamatwa zaidi kunatarajiwa leo. Maafisa wawili wa ngazi za juu wanaripotiwa kuwa miongoni mwa wale waliokamatwa, jenerali ambaye hivi karibuni alifutwa kazi pamoja na mojawapo ya wanawake wachache walio kwenye jeshi katika ngazi za juu za jeshi la Mali. Bado hamna kauli rasmi kutoka kwa junta. Kukamatwa huku kumesababisha mgawanyiko wa maoni katika taifa hilo la Sahel. Nchi ya Mali inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kisiasa na inakabiliwa na ongezeko la mashambulizi ya makundi ya kijihadi. Nchi hiyo imekuwa ikikabiliana na wanajeshi wanaotaka kujitenga tangu mwaka 2012 wakichochewa na ghasia kutoka kwa makundi yanayohusishwa na Al-Qaida pamoja na kundi la Islamic State. Mali imewakamata zaidi ya wanajeshi 30 na maafisa wa jeshi wanaotuhumiwa kwa kujaribu kuiumbisha serikali. Vyanzo viwili vinasema kuna ishara ya mvutano wa ndani uliopo huku marais wa nchi za magharibi mwa Afrika wakichukua hatua kuimarisha udhibiti madarakani. Kukamatwa huku kumetokea kwa siku nyingi na kuwalenga maafisa wakuu kadhaa akiwemo Jenerali Abbas Dembele, gavana wa zamani wa eneo la kati la Mopti, kwa mujibu wa chanzo cha usalama cha Mali ambacho kilisema idadi waliokamatwa kuwa 36. Viongozi wa kijeshi wa Mali walichukua madaraka baada ya mapinduzi ya mwaka 2020 na 2021 wakiapa kurejesha usalama katika nchi ambayo wanamgambo wanadhibiti maeneo makubwa ya kaskazini na katikati na kufanya mashambulizi dhidi ya jeshi na raia. Mwezi Aprili, kongamano la kitaifa lilipendekeza kumtaja Jenerali Assimi Goita aliyekuwa kiongozi wa mpito mwaka 2021 kama rais mwenye mamlaka kwa miaka 5 na vilevile kuviondoa vyama vyote vya kisiasa. Hatua hii ilitibua maandamano katika mji mkuu wa Bamako mapema mwezi Mei, na junta ikajibu kwa kusimamisha kwa muda shughuli za kisiasa nchini kote. Serikali na jeshi zote hazijatoa kauli yoyote kuhusu kukamatwa huko, na wasemaji wa pande zote hawakujibu ombi la kupata kauli zao. Mwezi uliopita mamlaka ziliidhinisha rasmi hatamu ya miaka 5 ya Goita na kusema inaweza ikaongezwa tena mara nyingi iwezekanavyo. Matatizo ya usalama yameendelea chini ya Goita na miezi michache iliyopita imeshuhudia ongezeko la mashambulizi makali yaliyotekelezwa na Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin, kundi linalohusishwa na kundi la Al-Qaida. Pia wapo Burkina Faso na Niger. Mali, Burkina Faso na Niger zimekata uhusiano na nchi za magharibi tangu jeshi lilivyochukua udhibiti na badala yake kugeukia Urusi kwa msaada. Sarafina Robi, BBC.
Na mtwende Burundi ambapo nchi hiyo inashuhudia uhaba mkubwa wa umeme kuwahi kutokea katika miaka hivi karibuni. Zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wa Burundi wamejikuta bila huduma ya umeme ikiwa ni zaidi ya wiki nzima. Mamlaka ya umeme nchini humo inasema ukosefu huo umetokana na shughuli za kuandaa kituo kipya cha mapokezi ya umeme nje kidogo ya jiji la Bujumbura. Shughuli hiyo ambayo itadumu kwa siku 10, lakini raia wengi wamejikuta katika shughuli zao za kila siku zikiwa zinakwama. Kutoka Bujumbura, Ramadhan Kibuga na taarifa zaidi.
Sasa ni wiki nzima asilimia zaidi ya 80 ya raia wa nchi hii wanaishi bila huduma ya umeme. Mikoa minne kati ya jumla mikoa mitano ya Burundi imeathirika pakubwa na ukosefu huo wa umeme. Shughuli nyingi hususan hapa mjini Bujumbura, kuanzia ofisi za serikali na huduma za benki na mitandao ya simu, kote huko shughuli zinasuasua kwa wiki nzima. Hata watu binafsi wameumia pakubwa katika shughuli zao mbalimbali. Mama huyu anauza maziwa mtaani Nyakabiga mjini hapa Bujumbura.
Tuna shida sana kwa sababu ya umeme. Yaani hapa nimekuwa na lita 50 zote toka jana nimemwaga kutokana na gisi ya umeme tunakosa. Yaani kila tukichukua tunajua leo kesho umeme tutapata, tunakosa, alafu tena tunamwaga maziwa yanamwagika, tunakosa kazi. Yaani hivi kazi zote zimesimama, hakuna lolote. Maisha yanakwenda kuwa magumu sana sana. Tunaomba tu kama wanaweza wakatusaidia wakarekebisha kila kitu kikawa sawa.
Huyu naye anachomelea vyuma katika mtaa wa Buyenzi.
Sunaku unasikia kama kuna vyuma vinalia, wewe unafanya nini? Lakini unaona hapa mimi mikono tu niko hapa tu nachunga, sijui kama umeme utapatikana, na ukipatikana sijui kama tamaliza. Kuna watu walinipa vitu niwatengenezee, lakini sasa nina siku ngapi sifanyi kazi? Sasa mimi nitakula nini? Nitafanya nini? Kwa sababu watu wataniambia eti wewe tumesikilizana hivi na hivi. Hawasikii kwa sababu mimi nikiwaambia kama umeme hamna, wanaambia eti nifanye generator, sijui niweke. Sasa petroli nitaitoa wapi?
Awali mamlaka ya umeme na maji Regideso ilitangaza kwamba umeme utakosekana kati ya tarehe 4 hadi 14 za mwezi huu kutokana na utengenezwaji wa mitambo ya kupokea umeme eneo la Rubirizi nje kidogo ya jiji la Bujumbura. Lakini raia wanahisi siku 10 bila umeme ni muda mwingi na kuomba ufumbuzi wa haraka.
Hali ngumu sana. Mimi kazi yangu ni ya kusukuma pesa na kupokea pesa kupitia njia ya Lumicash. Sasa hii mambo ya uhaba wa umeme inasababisha kazi zorote, ni kama vile maisha yetu imesimama na hakuna ingine kazi yetu kwa tukiendesha. Kazi yetu ilikuwa ni hiyo hiyo tu, yaani simu zetu haziwezi kasukuma tena pesa sababu hakuna umeme, hakuna connection, na wakati hakuna connection inasababisha kazi yetu kabisa isiendeke vizuri.
Kama sisi tunauzisha hata maji, maji, Fanta, so pako watu baadhi yao wanataka vitu vinywaji vya baridi, so inatukulia changamoto kubwa sana. Wanahitaji kunywa vitu vya baridi kulingana na kazi zenye wenyewe wanazozifanya, labda saa zingine koo yao inapata joto sana. Ingetuangalia kwa upande sasa wa pili, kwa sisi wafanyabiashara, kwa namna moja ama nyingine, ni kiasi gani wanaweza wakatupunguzia siku ili tuweze kupata moto kulingana na kazi zetu na sisi ziendeke vizuri.
Ingepunguza hizo siku, ni nyingi sana juu tuko tunapata hasara sana.
Baada ya malalamiko makubwa, mamlaka ya maji na umeme Regideso ametoa taarifa nyingine hii leo kwamba mafundi wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba umeme unapatikana haraka iwezekanavyo. Mfumo wa umeme wa Burundi sehemu kubwa umezeeka, baadhi ya mitambo iliwekwa wakati wa enzi za ukoloni. Hali hii ya ukosefu wa umeme imekuwa tete zaidi kwa vile Burundi yashuhudia pia uhaba mkubwa wa mafuta ya gari, jenereta haziwezi kufanya kazi, usafiri vile vile imekuwa shida kubwa. Musa Hakizimana ni dereva wa teksi. Kama maelfu ya wengine wamiliki wa gari, analazimika kwenda kutafuta mafuta kwa bei ghali katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kusema kweli, uhaba wa mafuta ya gari kwenye nchi yetu inatusumbua sana, tunahangaika sana, inatugharimu pesa nyingi. Ili kwa sasa chupa ya lita 1 kwa sisi madereva wa teksi tunakubali kuinunua kwa takriban dola 7. Yaani ni basi tu usikae nyumbani.
Burundi yashuhudia pia mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa, huku Benki ya Dunia ikiorodhesha nchi hii miongoni mwa mataifa maskini zaidi duniani. Hata hivyo, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesisitiza kila mara kwamba juhudi zinafanyika kuhakikisha Burundi inakuwa taifa iliyoinukia kiuchumi kufikia mwaka 2040. Mimi ni Ramadhani Kibuga, Dira ya Dunia, BBC, Bujumbura.
Tukisalia katika kanda hii ya Afrika Mashariki sasa tuame huko Sudan Kusini ambako kundi kuu la upinzani Sudan Kusini SPLM-IO limewataka raia wanaoishi katika maeneo manne ya jimbo la Equatoria likionya kuwa kutazuka mashambulizi wanayodai kwamba yatafanywa na majeshi ya serikali. Samia Wami na taarifa zaidi.
Onyo hilo limetolewa na msemaji wa kitengo cha kijeshi cha chama cha upinzani cha SPLM AIO, Kanali Paul Gabriel, ambaye alidai kuwa wanajeshi wa serikali ya Sudani Kusini SSPDF wametenga maeneo ya Morobo, Kajokeji, Yei na Lainya kuwa maeneo ya operesheni ya kijeshi. Kanali Gabriel amesema wanajeshi wa serikali wameanzisha mashambulio makali katika maeneo kadhaa wanajeshi wao wanahudumu kwa nia ya kupanua eneo linalowahifadhi wapiganaji waasi wa kundi la Panyume lililopo katika jimbo la Ekuatoria ya Kati. Ameongeza kuwa baada ya wanajeshi wao kuzuia mashambulizi ya ardhini kutoka kwa jeshi la serikali, mashambulizi ya anga dhidi ya raia yalianza na kuwa watu kadhaa wameuawa na mali nyingi kuharibiwa. Sasa ametoa wito kwa raia wanaoishi katika maeneo hayo kuondoka ili kuepuka mapigano kati yao na wanajeshi wa serikali. Mapigano hayo yanajiri huku uhasama ukiendelea kutokota katika taifa hilo changa kabisa duniani kufuatia kuzuiliwa kwa kiongozi wa kundi hilo na makamu wa kwanza wa rais Riek Machar na baadhi ya washirika wake. Wakati huo huo, serikali ya Sudani Kusini na Uganda zimetangaza kuwa zimeanzisha uchunguzi ili kubainisha chanzo cha mapigano yaliyozuka katika mpaka wake na kusababisha vifo vya watu sita. Uganda imehusishwa na mzozo unaoendelea nchini Sudani Kusini na imetoa wanajeshi wake kuunga mkono serikali ya Rais Salva Kiir. Machi mwaka huu, Uganda ilituma kikosi maalumu mjini Juba. Lakini mwezi uliopita mzozo uliibuka kati ya wanajeshi wa Uganda na wenzao wa Sudani Kusini katika jimbo la Ekuatoria ya Kati. Chanzo cha mzozo huo hakijulikani, huku pande hizo mbili zikitoa taarifa tatanishi kuhusu mapigano hayo.